Ni mwili wa marehemu Athumani Hamisi ukiwasili nyumbani kwake eneo la Sinza jijini Dar es Salaam. Unapokelewa na nyuso zilizotawaliwa na huzuni na majonzi baada ya kushuhudia mwili wa mpendwa wao ukiwasili. Viongozi mbalimbali wa serikali na wanahabari wamejitokeza kumsindikiza mpendwa wao katika safari yake ya mwisho hapa duniani.
Athumani nimejifunza sana vitu vingi, lakini Athumani alikuwa ni mbingwa sana kwenye picha za michezo. Ni mtu mmoja ambaye aliweza kuchukua tuzo za TASWA kama sikosei mara mbili, lakini na mimi sikumwacha, nilimkaba nikachukua tuzo ya TASWA kwenye upande wa picha bora. Na naamini hicho ndio ambacho tulikuwa tunashindana sana, kama nilivyowaambia awali, tulikuwa tunashindana kwa kazi.
Dr. Jim Yonazi ni mhariri mtendaji wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN, akiwa miongoni mwa waliojitokeza kumuaga mpendwa wao, ametoa ujumbe huu kwa wapiga picha wa magazeti nchini.
Kama ni kupiga picha, piga picha vizuri. Piga picha zenye maana, picha zinazozungumza, picha ambazo zinaacha historia na kukueleza ufundi wako, umahiri wako na ubunifu wako katika jambo, katika kila kazi, kwa sababu kazi ndiyo ambayo leo tunaona mfano wa mtu ambaye alifanya kazi nzuri na leo anakumbukwa, hata kama hakuwepo katika utendaji wa kazi wa moja kwa moja kila siku, lakini tayari tuko hapa wote tukishuhudia kwamba kazi aliyofanya miaka 10 iliyopita tunamkumbuka mpaka leo.
Kabla ya kufikwa na umauti, Athumani Hamisi ameugua kwa muda wa takriban miaka 10 baada ya kupata ajali ya gari eneo la Kibiti mkoani Pwani. Athman alipata ajali hiyo Agosti 12 mnamo mwaka 2008 katika eneo hilo akiwa na mwandishi mwenzake wakiwa njiani kuelekea Kilwa mkoani Lindi.